Naitwa Johaness John. Karibu, na leo tumeandaa topic ambayo tunaenda kuzungumzia. Leo tunaenda kuangalia namna 5 za kujenga jina na kuwa wa tofauti na wengine. Inawezekana kwenye maisha yako hapa duniani unatamani ufanye kitu cha tofauti. Ndoto yako kubwa ni uwe ni mfanyabiashara mkubwa, uwe ni mtoa huduma wa tofauti, au muda mwingine ni msomi wa aina yake. Sasa ule utofauti unaoutafuta kwenye maisha, muda mwingine hauwezi ukaupata kirahisi, ila kuna sacrifice, kuna kafara, au tunasema kuna gharama lazima uzilipe ili uweze kupata kile kitu unachokihitaji. Nataka nikwambie kwamba kwa lolote unalolihitaji hapa duniani lazima uwe tayari kulilipia. Lazima uwe tayari kuhusika kwa namna moja ama nyingine. Lazima uwe tayari kujitoa. Sasa leo tuangalie ni mambo gani haya matano yafanye ili ujenge jina lako, lakini pia uwe wa tofauti. Kitu cha kwanza kabisa, lazima utambue thamani yako. Lazima jiulize kwamba what matters to me. Kumbuka maisha ya kila mwanadamu huwa ana mapendeleo yake, ana machaguo yake, lakini pia kuna kitu huwa anakihitaji kwenye maisha. Na ili utengeneze jina na utengeneze thamani, lazima uelewe kwamba mimi nataka nini, niwe nani, wakati gani, kwa muda gani, ili nilete matokeo gani hapa duniani. Najua leo ukianza kufanya jambo ambalo linaongeza thamani, aidha ni kazi, iwe ni huduma, iwe ni biashara, usiache kufanya jambo. Ukiwa ni mtu ambaye ukiwa na kitu cha kufanya hauanzi kuuliza uliza, hauanzi kuchelewa chelewa, unaanza kujaribu na kuanza kufanya moja kwa moja. Nataka nikupe uhakika thamani yako itaanza kupanda. Lakini cha pili, lazima ufanye uchaguzi wako kwenye maisha. Je, unataka uishi wewe kama wewe, utimize makusudi yako, utimize ndoto zako, au unataka uishi kwa kufuata mkumbo? Maisha yako ili yafanikiwe, kuna watu wengine lazima waondoe kwenye maisha yako, lakini kuna watu wa kuweka kwenye maisha yako. Usipende kuishi kwa kufuata mkumbo au kufanya maamuzi wa kufuata ile mob psychology. Ukiwa ni mtu ambaye unataka ufanikiwe, utengeneze jina na uwe wa tofauti, lazima muda mwingine uwe na misimamo yako, uwe na falsafa zako, uwe na mambo ambayo yanasimamia identity yako. Ukiweza kuzingatia hichi na ukakifanyia kazi, nataka nikupe uhakika ndani ya muda mfupi utabadilisha historia ya maisha yako. Lakini kitu cha tatu, lazima utumie muda mwingi ukiwa peke yako. Ni sawa una marafiki, ni sawa unapenda company, ni sawa unapenda kila wakati uandamane na watu wengine. Lakini nataka nikwambie kwamba watu wanaofatana fatana watu wengine, ina maana hawana ndoto kwenye maisha yao. Ukiwa na ndoto hauna muda wa kupoteza. Ukiwa na ndoto utastiki kwenye mambo yako. Ukiwa na ndoto hauna muda wa kuchezea. Unapoteza muda kwa kufatana fatana na watu au kwa kuandamana andamana na watu au muda mwingine kwa kufanya vitu vingine vingine ambavyo sivyo, kwa sababu unakuta hauna makusudi. Sasa ili utengeneze jina na uwe wa tofauti na uache historia, lazima kuwa tayari kutumia muda wako mwingi ukiwa peke yako, hususan ukifuatilia masuala ya mahitaji yako kwenye maisha, vipaumbele vyako kwenye maisha, lakini kufanya mazoezi, kusoma vitabu, kujiboresha, kuongeza ujuzi wako, lakini pia kuboresha kipawa chako. Lakini kitu cha nne unachotakiwa kufanya ni kufikiria namna ya kufanikisha mipango yako, kufanikisha malengo yako, kufanikisha kusudi lako la kuwa hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba kwa kila mwanadamu aliye duniani ameumbwa na kusudi la kutimiza. Inawezekana mpaka leo miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 50 sana, mpaka leo hujatambua kusudi lako la kuwa hapa duniani. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kadri unavyozidi kuchelewa, unashika hiki, unashika hiki, au unakuwa na mambo mengi ya kufanya ndani ya muda mfupi, unazidi kupoteza muda, unazidi kujichelewesha na unazidi kushuka thamani na kupoteza mwelekeo. Leo ukiamua kuchagua kitu cha kufanya, anza kukishughulikia, anza kukigusia, anza kukifanyia kazi. Nataka nikupe uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kupanda thamani, utaanza kupanda viwango, na wewe mwenyewe utajishangaa, hivi ni mimi yule yule ambaye nilizoea kupiga story? Mimi ni yule yule ambaye nilizoea umbea? Mimi yule ambaye nilikuwa sina focus? Kadri unavyostick kwenye kile kitu, ukachagua na ukaanza kukifanyia kazi bila kutapatapa, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaanza kubadilika.
Lakini cha tano, lazima ujue ni upi muda sahihi wa kuomba msaada. Inawezekana kwenye maisha yako huwa unafikia hatua unakata tamaa, inafikia hatua unajiona wewe huwezi, unafikia hatua una wasiwasi, una woga, hauna tumaini kwenye maisha. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kuna watu kwenye maisha wameumbwa kwa ajili ya kukupa sapoti, kukupa msaada. Kuna makocha, kuna watu ambao wamefanikiwa, kuna watu ambao wanakuzidi, wale wanao uwezo wa kutumia kama role model au kama chachu ya kukusaidia kimawazo, kiujuzi, kuufahamu, ili uzidi kuchakata mipango yako ili uweze kutimiza malengo yako. Nataka nikwambie kama una malengo na unataka yafanikishe na unataka kutengeneza historia ya kudumu, muda mwingine haina haja ya kujikunyata sehemu na hauko tayari kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Ndio maana siri pekee ya kufanya hivyo ni kutowachukia wale waliofanikiwa, ila kuwa tayari kujifunza kupitia mbinu walizofanikiwa wao, basi na wewe unaweza uziboreshe, ufanikiwe zaidi yao au ufanikiwe kama wao. Mimi naamini leo ukianza kuchakata maisha yako, ukianza kujihusisha kwenye uzalishaji, ukianza kufanya kazi, ukianza kugusia kile kitu ambacho kilikuwa kinakutesa kwa muda mrefu, usiogope jambo lolote na uanze kufanya, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda, nawapenda, nawapenda sana. Nataka mfanikiwe, nataka ufike mbali, nataka uwe mtu mkuu. Tengeneza historia, acha jina, fanya mambo ambayo yatakutangaza maisha yako yote. Asante sana. See you shining like a star. Thank you for watching.